Okay, we back again tena kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado huja subscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako, na moja kwa moja alama ya kengele itatokea hapo, na tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Nikukumbushe tu juu ya kile ambacho kilitokea Agosti 24 mwaka huu 2019 juu ya mahakama kuu nchini Afrika ya Kusini kuizuia ndege ya Air Tanzania kuondoka nchini humo, na sababu kubwa ni raia wa Afrika Kusini Bwana Hermanus Steyn. Huyu bwana ndiye amekuwa sababu ya ndege hiyo kuzuiliwa, na kubwa zaidi anadai fidia baada ya mali zake kutaifishwa na serikali ya Tanzania mwaka 1980. Hayo yalizungumzwa na yalielezwa kwa kina kabisa na msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassani Abbas wakati akihojiwa na shirika la utangazaji nchini TBC. Ndege hiyo aina ya Airbus A220 imeshikiliwa katika uwanja wa Oliver Tambo jijini Johannesburg baada ya kufanya safari kadhaa tangu shirika la ndege la Tanzania ATCL lianze kufufua ruti zake nje ya nchi. Mimi naomba nikufahamishe tu sababu ambazo zimepelekea ndege hiyo kuzuiliwa. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha pia una share na kucomment, lakini pia usisahau ku like. Kesi hii ni madai ya muda mrefu ya fidia ya ardhi iliyotwaliwa tangu miaka ya 80 huko. Sio kesi kwamba ni ATCL ndiyo inadaiwa. Tunaipambania ndege hii kwa maslahi ya taifa letu na tunaamini siku moja itarudi kuendelea na shughuli zake za kawaida. Ni kesi ya fidia inayomhusu Bwana Hermanus Steyn na serikali ya Tanzania. Kesi hii haina uhusiano wowote na shirika letu la ndege ATCL. Sisi tunaheshimu sheria, wanasheria wetu wanafuatilia na sheria itafuata mkondo wake. Ukisoma hukumu inaturuhusu hata sisi kupinga, wanasheria wetu wataichambua na kuona hatua gani za kuchukua. Tunawahakikishia Watanzania tutasimamia maslahi ya taifa na ndege yetu itarudi na kuendelea na shughuli zake. Kesi ya msingi haijasikilizwa kwa sababu Bwana Hermanus ametumia sheria za Afrika Kusini kuomba kutekeleza hukumu ya nchi nyingine. Hana hukumu ambayo ilishapatikana nchini, lakini akaomba itekelezwe Afrika ya Kusini kwa maana ya kiasi cha fedha kilichobaki. Kwenye awamu zote kulikuwa na makubaliano, lakini ukifuatilia hatua za kimahakama wanakubaliana, lakini malipo hayafanyiki. Kiasi kikubwa cha malipo kilifanyika katika awamu ya nne, kikabaki kiasi kidogo ambacho ndiyo unaonekana amekwenda Afrika ya Kusini. Hizi ndizo sababu ambazo Dr. Hassani Abbas alizizungumza kwa upana kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya ndege ya Air Tanzania ambayo ilikuwa inaruka kutoka Afrika ya Kusini pale Johannesburg na ikazuiliwa na mahakama kuu nchini Afrika ya Kusini. Sababu kubwa ni hiki ambacho nimekuzungumzisha. Bwana Hermanus ambaye ni raia wa Afrika Kusini, yeye anadai fidia za mali zake kutaifishwa na serikali ya Tanzania toka mwaka 80. Lakini kile ambacho Dr. Hassani Abbas amekizungumza ni kuendelea tu kuwatia moyo wa Tanzania, lakini pia kuonesha namna ambavyo sheria Tanzania pia ipo na haki pia itapatikana. Ndege hiyo aina ya Airbus A220, Dr. Abbas amesema taratibu za kuhakikisha inarudi nchini Tanzania zipo na kuendeleza harakati zake za kusafirisha raia kutoka Tanzania kwenda pia Afrika Kusini na maeneo mengine. Fanya kushare, kulike, kucomment pia, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia jina moja tu, yani K0 K_0TZ, ili uendelee kuwa pia mfuasi wangu huko kwa taarifa zote kutokea pande kuu nne mama za dunia. Asante.